للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bayyinat, Bayyinat, إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibuni ndugu zetu watazamaji katika kipindi chetu cha tafsiri cha Albayyinat.
Albayyinat ni kipindi ambacho kinarushwa katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, kibainisha masala mbalimbali ya tafsiri al-Quran.
Na leo hii ndugu wasikilizaji na wanaofuatilia kipindi chetu hiki cha Albayyinat, tutaondokea kwenye aya ya
104.
104 katika surati Al-An'am insha Allah.
Naam, biidhnillahi taala, katika mfululizo wa vipindi vya Albayyinat leo tukiwa katika aya 104 mashekhe, na aya za leo takriban zina maeneo makubwa ambayo nikitazama, tukianza na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi waman amiya fa'alayha wama ana alaykum bihafidh, ila qawlihi ta'ala wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu allaha adwan bighairi ilmi. Hizi aya bado ukizitazama bado zinaangaza katika maeneo mbalimbali, lakini ukubwa wa Mwenyezi Mungu bado upo kiasi kwamba hata waumini wanaambiwa wasiwatusi masanamu au wasitusi waungu wa wengine, kwa sababu wao nao watamtusi Mwenyezi Mungu bila ya ilmu. Kwa itakuwa uliopata hasara ni wewe. Aya bado zinachunga ile jalalullahi azza wa jalla, utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo biidhnillahi ta'ala tutaweza kuogelea katika maeneo hayo na kuweza kumfaidisha ndugu yetu mtazamaji kuanzia qad jaakum basairu min rabbikum. Na mashaikh, karibuni sana kwenye kipindi chetu na tuweze kuendelea pale ambapo tumemwahidi ndugu yetu mtazamaji. Na sijui kupopotoa hizi aya za leo, nianze na Sheikh Ali Nasr. Naam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Al-An'am aya hii ya 104 na kuendelea, qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi waman amiya fa'alayha wama ana alaykum bihafidh. Qad ja'akum, hakika mewajia nyinyi, basairu min rabbikum, hoja za wazi kutoka kwa Mola wenu mlezi ambazo zinabainisha ukweli na haki na pia kubainisha batil. Faman absara falinafsihi, yule ambaye atapata taufiki ya kuona ukweli na kuufata na kuamini, basi faida yake itarejea kwa nafsi yake. Waman amiya fa alaiha, na yule ambaye akapofoka akapofuka hakuuona ukweli, basi hasara ataipata yeye mwenyewe. Wama ana alaikum bihafidh, na mimi yani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, si kwamba yeye Ni mwenye kuhifadhi na kuchunga matendo yao na kulazimisha kwamba labda mtu aamini. Wakadhalika, vivyo hivyo kama tulivyobainisha hayo, nusarrifu alayat, tunazipambanua na kuzibainisha na kuzichangua aya za Allah subhanahu wa ta'ala ili zipate kueleweka ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala na maneno yake. Waliyaqulu darasta, na hivyo hivyo ili wale wasioamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waseme kwamba hii Qur'ani na hizi aya Muhammad wewe umesoma kupitia kwa wasomi wa nyuma au wanaojua vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vya nyuma, na hivyo ukaitunga hii Qur'ani. Walinubayinahu liqaumin ya'lamun, na ili tuibainishe hii Qur'ani kwa watu ambao wenye kujua. Ittabi' ma uhiya ilaika min rabbika, e Muhammad, fata kile ambacho umeteremshiwa wahi, ufunuo kutoka kwa Mola wako mlezi. La ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'rid 'anil mushrikin, na wape nyongo wale ambao wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au wapuuze.
Naam, naam.
Walau shaa Allahu.
Sheikh patosha hapa, angalau tugae muda huko kwa masheikh mbalimbali.
Tayib.
Naam, walau shaa Allah. Sheikh Ali.
Walau shaa Allahu ma ashraku, kama angetaka Allah wasingemshirikisha na kitu chengine. Wama ja'alnaka alaihim hafidha, na wala hatukujalia wewe Muhammad kwa wao ni mwenye kuwahifadhi, kwamba ni wenye kuwalinda na hayo yao. Wama anta alaihim biwakil, na wala wewe katika hao si mwenye kuwasaidia. Yaqulu Allahu akbar, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah, na usiwatukane wale ambao, msiwatukane wale ambao wanamuomba asiyekuwa Allah. Kwa maana kwamba hapa ni maelekezo siku zote, kama wanavyosema Waswahili, ukishakuwa una nyumba ya vioo, basi ukivunja mwenzako na yako itapigwa mawe. Sasa hawa katika itikadi yao kwamba wale ni waungu wao. Sasa usiwatukane, kwa sababu ukiwatukana miongoni mwa litakalotokea itakuwa kama wewe ndio umemtukana Allah au umejitukana mwenyewe. Fayasubullah adwan bighairi ilmi, wasije wakamtukana Allah kwa uadui na kwa kuto kujua au kwa kuchupa mpaka katika yale matusi yao, bighairi ilmi, pasi na kujua, pasi na kuwa na ilmu, wao watatukana, manake wao ni majahili tena, watakuwa wajitukania tu, wachupa mpaka kwenye kutukana. Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum, vivyo hivyo kila umma tumewapambia amali zao, kwa maana ya kwamba wao wako kwenye batili na wale si waungu kweli, lakini kwa vile wamekwisha kuwa wameona ni waungu na wakawaabudu, waona kwamba ni waungu kweli. Kwa hiyo na wewe nawe usiwatukane. Ukitaka cha kwako kiheshimiwe, anza kuheshimu cha mwenzako. Thumma ila rabbihim marji'uhum, kisha kwa Mola wao ndio marejeo. Fayunabbiuhum, ndio marejeo yao. Fayunabbiuhum bima kanu ya'malun, na Allah atakuja kuwafafanuliwa na kuwapa habari yote waliokuwa wakiyatenda.
Naam, Sheikh Said, hebu tumalizie hizi aya kwa sababu nafikiri kipindi kitachofuata tutakuja kuanza mwanzo wa juzuu walau annana.
Wa aqsamu billahi jahada aymanihim, na waliapa kwa viapo kwa jina la Mwenyezi Mungu kwa viapo vyao vya nguvu. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim, na waliapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwa viapo vyao vya nguvu. La in jaatuhum aya, ya kwamba ukiwa utawajia muujiza, Hiyo miujiza anayotaka wao waliotaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minunna biha, wataiamini. Yani waliapa kwamba sisi tuko tayari kuamini, lakini tuletee ile miujiza tunaitaka. Qul innamal ayatu inda Allah, sema Mtume Muhammad waambie hakika miujiza inatoka kwa Mwenyezi Mungu, yani haiko mikononi mwangu, yeye ndiye anayeweza kuleta miujiza. Mimi kazi yangu ndio kazi ya kufikisha tu ujumbe. Wama yushirukum annaha idha jaat la yu'minun, lipi linalokujulisheni ya kwamba wao itakapokuja hiyo miujiza hawataamini? Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Waislamu, anawaambia waumini kwamba kilichokutambulisheni kwamba wao ikija miujiza hawataamini nini? Kwa maana jambo la imani mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye anaweza kupitisha maamuzi kwamba huyu amfungulie amini, huyu amfungulie asiamini. Wanuqallibu afidatahum wa absarahum, na tutageuza nyoyo zao na macho yao, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kama ambavyo hawakuiamini mara ya kwanza. Yani kwamba itakapokuja miujiza, kwa kuwa hatukuwapangia kuamini, tutageuza nyoyo zao ziwe hazina nia ya kuamini na macho yao wawe hawaioni haki, kama ambavyo hawakuamini mara ya kwanza. Wanadharuhum fi tughyanihim, na tutawawacha wao katika upotevu wao, katika uovu wao, ya mahun, wakibabaika au wakitangatanga.
Naam. Mashaikh, hizo ndio aya zetu za leo kuweza kuzitaja na kuzitoa tafsiri ambayo ni nyepesi, ambayo inawezekana kwa ndugu yetu mtazamaji ameweza kufaidika. Mimi naomba nifanye wakfa katika aya ya 108 ambayo Sheikh Ali hapa, Sheikh Ali bin Zubair alipokuwa anaitohoa, anaitoa tafsiri, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmi. Hapa kuna misingi mizuri ya kidawa ambayo ameweza kuitaja hata Ibn Qayyim rahimahullah. Wakati mwingine unataka kuondosha munkari, lakini kwa kadhalika munkari ambao ni mkubwa hata kuliko ule ambao unaweza kutaka kuondosha. Hapo ukisema waondosha wapata madhambi, kwa sababu hakuna faida. Waondosha munkari, lakini munkari unazalika ni mkubwa zaidi, na aya hivi inavyotoa, kwa sababu kuwatukana ni jambo jaiz, lakini fayasubu llaha adwan bighairi ilm, kwa leo unasababisha kutukanwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa inakuwa hujapata faida zaidi, itakuwa umepata hasa ikiwa kwamba ile natija ni muhaka kama hivyo. Akaweka Ibn Qayyim karibu misingi minne mikubwa, sema ukiondosha munkari alafu kukazalika munkari mkubwa kuliko ule, ile jambo haifai kuondosha. Unaondosha munkari, kunazalika munkari mfano wake, asema hii ni mahali ya jitihadi, hata utaangalia sababu waondosha munkari unazalika kama ule sawa sawa. Unaondosha munkari kunazalika munkari aqallu minhu, asema hapa ni jambo ni mustahabu, inapendeza uondoshe. Unaondosha munkari, unajua kwamba hakuna munkari utakozalika hapa, nao ni wajibu. Kwa hizi anwaa za ambazo amezitaja, hiyo utakuta kwa iktibas katika hii aya imekaa vizuri kabisa, wala tasubu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu llaha ajwan bighairi ilm. Na takriban nafikiri kwa misingi kama hii tuna haja kubwa sana. Wakati mwingine unaondosha munkari, lazima ufanye dirasa kwamba hichi ninachokiondosha kutazalika nini, isiwe ni ile kukurupuka na hamasa na makelele. Mwisho yote utakuta wakati mwingine tunapelekwa na matukio ya hamasa mpaka tunasababisha madhara makubwa kwa umma. Kinachoondoshwa ni kitu kidogo, lakini unakuta maafa makubwa yanajitokeza wakati mwingine. Takriban hili ni jambo ambalo Qur'ani imeweza kuliashiria.
Na pia kumwangalia yule unayemweleza, yani ana pawa gani kwako na ni nani, na ukieleza hivi athari yake nini zaidi. Pengine badala pia kumtukana Allah pia akakudhuru wewe kimara moja, ambapo kumbe ungeweza kuvumilia na ukamvumilia, matokeo yake ikambainikia haki kwa ile kazi unaoifanya. Yani swala la munkari Saa nyingine waweza ukafanya kitu ukaona ukaonekana kama umjinga, kumbe ule ujinga ndio uwerevu. Kuna kisa kimoja ukikidurusi cha tarehe, yule Thumamata ibn Athal katika tarehe ambaye ilikuwa ni zaimu ya mama yule, alifanya mambo mengi ambayo ni mabaya. Kwanza alitangaza kama kiongozi kwamba huyu Muhammad huyu auliwe, ushaona eh? Halafu ilikuwa maswahaba wakipelekwa kwenye dawa kama ni saria au nini, basi yeye aamuru wauliwe. Haya ni kuua, ni maneno makubwa sana. Sasa kwa kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nini mji ilikuwa na walinzi. Sasa siku hiyo katika safari zake sijui enda wapi, akapita Madina akashikwa. Yani inaleta sura yani jinsi ya kupeleka dawa kwa kuangalia hali ilivyo. Alivyokamatwa kule hakuna jela kama sasa hivi, wenda fungwa kwenye kiguzo cha msikiti akafungwa, wale hawamjui ni nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja kumuona akamwambia, huyu mwamjua ni nani? Mnasema unaangalia hali ya yule mtu. Akasema sisi hatumjui, labda wewe wamjua, Allah amjua na wewe wamjua zaidi. Akasema huyu ni kiongozi huyu. Sasa nafikiri katika tarehe mtaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Kitu cha kwanza aliwaambia, mbona mmemfunga kiasi ya kwamba ana hali mbaya? Hebu toeni haki ya mateka, mpeni chakula vizuri, mpeni vitu gani hii mfanyeni. Wakati watu wana hasira kwamba huyu si amesema ametulia watu huyu si ametaka pia mtume damu yake, leo tushamkamata. Sasa kwa watu wengine utaona do, huyu kiongozi huyu mbona ana uzembe maneno yote haya, nyamaza kimya tu, wakafanya vile, kumbe na yeye ina ile athari inamuingia. Na hivi ni visa vingi vimetokea na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda katika uslubi huo. Halafu sasa baadaye akaja kumuuliza maswali haya, bwana wewe waona vipi na nini? Yale majibu yake yote yasema, jamani, lau kama mimi mtanimaliza basi mna haki, kwa sababu mnamaliza, kwa sababu mimi nishamwaga damu dha dami na usi bwana, lakini ukiniachia umemwachia mtu ambaye atashukuru sana eh? Sasa lakini baadaye akaachiwa hasa, akamwambia mwachieni, atliku saraha. Ni katika usulubi wa dawa, ameambiwa atlik saraha, amekwenda kule akakaa akatafakari, akarudi nyuma. Nini yani athari iliyomwathiri arudi nyuma kwamba mimi ilikuwa ni wakumalizwa, mimi ni kadhaa, na huyu amekamatwa. Rasulullah huyu katika dawa hii hakunipa maneno mabaya na amekwenda na hatua na vile vile ameniachia. Basi ile ikawa ni athari alivyorudi, asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sasa katika hili ni sahihi hizi aya kwamba msiwatukane wale ambao ni makafiri katika ile wanavyoamini, ndivyo dhalika mablaghu min alilmi. Wewe ukiwatukana watapituka zaidi, yani yale matusi.
Lakini hapa tukigusa hiyo maanake isije ikafahamika tofauti kabisa. Si kwa maana kukosoa ibada yao, tunaweza tukazungumza na kuikosoa ibada yao.
Ndio, lakini nimesema kitu, yani wakati mwingine unaweza ukafanya jambo ambalo pengine lina athari, hata si kwamba umepewa wahi, lakini ukaonekana mwenyewe kumbe ni ile busara za kidawa kwamba hapa bora yani kwa
Busara za kiilmu.
Utumie busara, utumie nini, uyazungumze katika hali fulani ya kukosoa.
hili
Sheikh Khalid, utanipa fursa kidogo, na nukta muhimu sitaisahau.
Tafadhali, tafadhali.
Kuna tukio la Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim, wakati ndo wameingia Matatar, wakikutwa wako katika maeneo mbalimbali wamelewa. Imam Ibn Qayyim amwambia Ibn Taymiyyah, hawa tu tuwaambie kwamba waache kulewa. Akasema waache walewe, kwa sababu hawa wakiwa hawana ulevi katika vichwa vyao, ulevi wao ni damu za Waislamu. Kwa kuacha kulewa ni munkari mdogo, wataanguka wameshughulishwa na ulevi. Lakini kipindi wakiwa hawana ulevi, Yeye akifikiria kuua tu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukanyamaza kitu, unaona kwamba hapa munkar, sababu ukiambia msilewe, wakiwa kwamba wameacha kulewa, basi na kwa wewe pia hauna amani. Na Sheikh, inshallah tukirudi kwenye mapumziko nitakupa nafasi tuongee inshallah. Mapumziko mafupi inshallah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na ilikuwa tupo tunaizungumza aya ambayo ni ya 108, 108, wala tasubu alladhina yad'una min duni llahi fayasubu llaha adwa bighairi ilm. Kwa tuzungumzia suwar za kuondosha munkari, kwa sababu hapa tunaona kwamba wasitukane wanaoabudu wanaoomba asiokuwa Allah wakati wanafanya mabaya kwa kuogopea natija itakayozalika. Bimaana Muislamu ni mjanja sana, hajiingizi jambo kwa kurupuka, isipokuwa anaangalia natija nayo mwangwi au sada ya ile ambayo ameweza kuamrisha au kukataza. Ilikuwa kuna fursa hapa ya Sheikh Ali. Naam Sheikh.
Mimi nilikuwa nataka kuweka wazi tu jambo hili kwamba isije ikaeleweka kwamba tusikosoe miungu hii, kwamba tusiseme kwamba miungu hii ni ya batili, miungu hii haileti madhara, haipatishi madhara wala manufaa, isipokuwa ni kile ambacho tunachokizungumza kwamba kuangalia maal, mwisho wa baada ya kuzungumza haya maneno itakuwaje kwa hawa watu ambao nao wazungumza hapa. Lakini itabaki kwamba kukosoa na kupinga ibada ya kuabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupinga munkari na kukataza munkari utakuwa unaendelea, lakini ni kuchunga zile dhurufu, hali, mazingira, na kama mifano ambayo ameitoa shekhe na umeitoa daktari hapo kuhusiana na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na Ibn Qayyim katika kutoa mfano wa munkar na kugawanya munkar katika sehemu hizo nne. Na kama ulivyosema, na mimi nasisitiza hilo, kuna umuhimu sana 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 wakati wa kuondoa munkar tukawa na busara. Nakumbuka Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alitoa muhadhara ikaandikwa kijitabu hivi kinazungumzia sifa za daia, kwamba lazima awe na ilmu na basira na kile anachokilingania, asiwe mwenye kutaka mabadiliko ya haraka. Akasema mfano ambao umenikaa sana kwenye akili yangu mimi. Mtu mwingine anamwambia mtu anataka mtu ambadilishe kati ya asubuhi na jioni siku moja tu, jambo ambalo haliwezekani.
Tena pia sio katika mambo ya faradhi, aweza kuwa ni katika mambo ya mustahabbat, na mtu ameingia kwenye Uislamu juzi tu.
Naam, mambo ya mustahabati ni kweli. Kwa hiyo hii busara na kuangalia matokeo ya mwisho ni jambo muhimu sana katika kufanya dawa.
Lakini mimi kidogo nataka ni katika hapa hapa katika masala mazima ya dawa, kama alivyosema shekhe, isije kaeleweka kwamba munkar uonekana alafu unyamazie. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katuonyesha njia ya kuondoa munkar, ima kutumia mkono, kutumia ulimi au kutumia kuchukia lile jambo. Na siku zote utakapokuwa unasema hata kwa busara kabisa, bado utahesabika unatukana. Kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi walikuwa na kwa Abu Talib, kwa sababu bana, sisi hatutaridhika na mtoto wa ndugu yako kutukana uongo wetu. Na tunajua kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Hatukani. Kwa hiyo kinachokatazwa ni yale matusi ya moja kwa moja. Sasa hivi tuna system moja ambayo itumia katika bahthi ilmi, wameelezea kuna kitu wanaita muhajamatu shakhsia, yani unaacha mada unamshambulia mtu badala ya kwamba kutaja kile kitu kibaya kile kwamba ibada ya jambo hili halifai.
Unaacha mada au wajihami wewe,
Lakini huyu bwana hana maana, mjinga. Kwa sababu nini? Wewe utaabudu vipi sanamu? Huyu sasa huyu ni muhajama shakhsia. Hayo sasa ndio matusi. Lakini taja kile kitu ambacho kinafanyika. Kwa mfano unataka kuzungumza tu bid'a, usimtaje mtu moja kwa moja fulani wewe kadha kadha, taja kile kitu, bid'a hii haifai kwa sababu kadha kadha kadha. Sasa pale kwa sababu wewe unazungumza na jamii. Kwa hiyo katika kutukana ni moja kwa moja inajulikana kweli kutukana hakufai, lakini njia ya ufikishaji iwe itumike njia bora na kwenda moja kwa moja katika sulbul mawdhu, kile kile kitu kinachokusudiwa. Kwa hiyo ataingia yule unayemkusudia na yoyote yule ambaye atakuwa amepata hoja zile katika ni. Lakini kama kusije katafsiriwa kwamba ukisema umetukana, kwa hiyo unyamaze, itakuwa munkari, utabaki kuendelea siku zote. Naam.
Twende hivyo, hatutaki tutukane tu, lakini ikibidi hata mtu kumweleza kwa mudara, yani unamfikishia haki lakini kwa njia ya ulaini, ndio umefikisha hivyo. Si mtu ana busara yake, bwana hebu njoo bwana, mbona wewe umefanya vile, mbona lile jambo liko hivi hivi, likae imefika.
Naam. Ala kulli hali, vile vile katika baadhi ya kitu ambacho kinaambatana kabisa na aya ambayo tumeisoma, aya ya juu, ittabi ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa hu wa a'rid 'anil mushrikin. Umuhimu wa ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyoambiwa kufuata wahi, kwa sababu kuna mapendekezo mengi sana hiyo kadha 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 kadha, kwa mwisho wa yote kwamba ittabi ma uhiya ilayka min rabbika. Kwa nini? La ilaha illa hu wa a'rid 'anil mushrikin. Kisha Allah ndio akamwambia walau shaa Allahu ma ashraku, bimaana hii ni mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mashia ya Mwenyezi Mungu, mashia kauni, mashia kadari ambayo Mwenyezi Mungu amekadiria uovu uwepo duniani, lakini haupendi, kaukadiria kauna kwamba uwepo.
Na haya mashia pia ni mashia kaunia,
Na kwa alio
kwamba mwisho wake huyo atashirikisha. Kwa hiyo mpaka na mashia kaunia la budda an yamfudha tamfudha, lazima yapatikane. Kwa mfano umepangiwa wewe leo ufe na ufe na gari, ushasikia, hapendi kwamba yule mwenye gari akuunde wewe, lakini sasa kwa vile imeandikwa ni mashia kaunia.
Basi Sheikh, nakuomba utufungie kipindi leo inshallah. Basi inshallah ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tumefikia tamati wa kipindi chetu, lakini kumalizika kipindi hichi itakuwa ni fursa ya kuweza kuandaa kipindi kingine biidhnillahi taala.
Na bado tunaendelea na tafsiri ya Suratu Al-An'am. Insha Allah katika kipindi kinachofuata tutaanza aya ya 105 biidhnillahi taala.
111.
111. Naam, naam.
Asante.
Shukran, tunawashukuru ndugu zetu wote walioshiriki katika kipindi hiki na kukifuatilia na kutumia wakati wao kwa ajili ya kupata faida. Allah alipe kheri.
Pia bila kusahau wasimamizi na waendeshaji wa kipindi hiki, ikiwemo watu wa kamera pamoja na wasimamizi wakuu wa hiki kipindi waliochangia mpaka kufikia hapa, mpaka kuonyeshwa. Allah walipe kila la kheri.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.